Kero ya kupanda kwa bei ya unga humu nchini si mpya, kwani kila msimu wa uchaguzi unapokaribia, bei ya bidhaa hii muhimu hupanda. Mwaka 2012, miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, bei ya unga wa ugali ilipanda kutoka shilingi 70 hadi 130. Mwaka 2017 mwezi Mei, hali sawia ilishuhudiwa, kwani bei ya bidhaa hiyo iliongezeka hadi shilingi 189. Na sasa bei hiyo imeongezeka hadi shilingi 205, hali ambayo imemlazimu Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati. Na ili kuhakikisha hilo linazingatiwa, ameahidi kuwa Wizara ya Kilimo itapeleka kundi maalum katika masoko mbalimbali ili kuhakikisha kuwa bidhaa hiyo inauzwa kwa bei iliyopendekezwa. Rais pia amewataka wanasiasa kutoingiza siasa katika swala tata la kupanda kwa bei ya unga wa mahindi.
In an attempt to gain political mileage, we in the political class, it is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. But let me say it is even more distasteful for us to seek political gain and make political capital out of the suffering of the vulnerable without even attempting to offer solutions.
Katika tangazo la leo, amewapa wenye kampuni za kusaga mahindi afueni katika biashara kwa kuondoa ada wanazotozwa.
I ask you today, if hoarding results in increased prices to unaffordable levels and results in consequent instability, I once again reiterate that the damage is highest on corporate citizens, and this is a fact that we have seen in many countries.
Lakini je, tangazo la rais kupunguza bei ya unga wa mahindi limepokewa vipi na wananchi?
Anamshukuru rais kwa sababu ameeleza mambo hayo yote kwa upana kama kiongozi wa nchi.
Hata nilikuwa na sombili yangu ndio hii nilikuwa naenda kuchukua, lakini vile nimeona breaking news ni 100, sasa hii inaoja ni unga mbili bwana. So tunapongeza president kwa hiyo kazi ambayo amefanya.
Busara Naman, Runinga ya K24.